Kwa mara nyingine tena tunaleta mwendelezo wa simulizi ya Mtoto wa Shetani, simulizi bora na pendwa kwa sasa, iliyotungwa na mtunzi mahili Ali Ayubu Katalambula, na msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami DTZ. Ilipoishia sehemu ya 9, kulikuwa na magari mazuri ya kifahari katika maegesho ya magari. Picha ilionyesha wazi kuwa wengi waliofika katika jengo lile lililotumika kwa mambo mbalimbali hawakuwa na maisha ya mwenzangu na mimi, yani hoehae, pangu pakavu tia mchuzi. Orofa ya 4 katika eneo la upana wa wastani kulikuwa na idadi ya watu wasiopungua 20. Sasa tuendelee sehemu ya 10. Ilikuwa ni mchanganyiko wa watu maarufu na matajiri miongoni mwao. Utiifu wa watu hao ulifanana na ule wa jeshi la polisi wawapo katika gwaride. Hakuna mtu aliyekooa wala kupepesa macho yake upande wowote. Mbele ambapo watu hao walielekeza macho yao kulikuwa na membari ndogo, katika kuta kukiwa kumefunikwa kwa vitambaa vyeupe pamoja na vyeusi. Kulikuwa na kiti kizuri kikubwa cha rangi nyeusi chenye magurudumu miguuni. Katikati ya kiti alikaa mtoto mdogo wa miaka 10. Huyu walimuita Sunday, mtoto aliyetoka katika tumbo la Sophia. Mzee Warioba alikuwa katikati ya watu hao. Ni yeye peke yake aliyeonekana mzee, tena si mzee tu, bali mzee kikongwe. Saa 6:20, agano lilokuwa likingojewa sasa muda ulitimia. Alijitokeza baba wa miaka kati ya 40 mwenye kitambi na upara katika kichwa chake. Huyu alikuwa ni mwanasiasa mashuhuri nchini aliyejulikana kama William Mangwichiro. William alisogea karibu kabisa na kiti alichokalia mtoto Sunday, kisha akaweka paji lake la uso chini ya miguu ya Sunday kwa nukta kadhaa pasipokutia neno. Alisimama na kutoka kando ya wenzie, kisha baada ya dakika moja alirejea mahali pale akiwa na binti mdogo kigori wa miaka kati ya 15. Alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa. Yule binti alikuwa na matatizo ya mtindio wa ubongo tangu alipozaliwa. Alikuwa ni binti mrembo katika macho ya mwanaume yoyote yule. Ugonjwa wa mtindio wa ubongo, hiyo ndo kasoro yake pekee, lakini haikuweza kuharibu sifa ya uzuri wake. Alikuwa ni zezeta, kwa lugha nyingine unaweza kusema hivyo. Alitokwa na udenda muda wote katika midomo yake mizuri. Alijisaidia haja kubwa na ndogo wakati wowote, mahala popote. Hakujua kuzungumza vema pamoja na ukubwa wake. Huyo ndio Lucy, mtoto wa William Mangwichiro. Lucy, lala chini, ulale chali, alisema William. Lucy, binti mpole asiye na makuu wala woga, alitekeleza kile alichoambiwa na baba yake mzazi. William alisogelea kwa mzee Warioba, kisha pasipo kutia neno alinyosha mkono na kupewa kisu kikubwa chenye makali kote kote kutoka kwa mzee Warioba. Alisogea mahali alipolala binti yake kwa ajili ya kufanya jambo alilokusudia yeye pamoja na washirika wenzake. William alimtazama binti yake usoni kwa mara ya mwisho. Baba, umesema tukitoka tunarudi nyumbani na nguo za sikukuu, alisema Lucy kwa sauti ya kudeka. William hakujibu kitu. Kwa nguvu zake zote na haraka alipitisha kisu katika shingo ya binti yake. Damu ziliruka mithili ya koki ya bomba iliyong'olewa. William hakuacha, aliendelea kuchinja kama anachinja mbuzi mpaka alipohakikisha ametenganisha kichwa na kiwiliwili. Ilikuwa ni tukio la kinyama mno. Eneo lote lilinuka damu. William alitapakaa damu ya mwanaye mwili mzima. Malumalu nyeupe ziligeuka kwa rangi nyekundu. Tufanye agano. Kwa mara ya kwanza Sunday, mtoto wa Sophia, alizungumza. Watu wote waliinama na kuanza kulamba damu iliyokuwa imetapakaa katika malumalu. Mzee Warioba alisogea mahali ulipolala ule mwili wa Lucy. Kwa kushirikiana na William walianza kukatakata mwili wa Lucy vipande vidogo vidogo vya nyama na kuvipachika katika sufuria kubwa la rangi la shaba kabla kuchemsha. Ilikuwa dakika 20 tayari mwili wa Lucy ulikuwa ni mboga nzuri kwao. Watu walitafuna minofu na kuinyonya mifupa mpaka wakashiba. Kesho tunamaliza na nani? Sophia, watu walijibu swali hilo lililoulizwa na Sunday. Muonekano wa mazingira ya jengo la Shattuck Tower, katu isingekuwa rahisi kwa mtu yoyote kuamini kwamba orofa ya 4 ya jengo hilo kuna mambo ya kishetani tena kikatili yanayoendelea. Moshi wa ajabu wenye mchanganyiko wa rangi nyeupe na nyekundu na nyeusi ulianza kufuka taratibu ukiwa hujulikani unakotokea. Moshi mzito ulifuka kiasi cha kwamba haikuwa rahisi kuona umbali japo sentimita 60 mbele. Zilisikika sauti za ajabu na za kutisha katika eneo lile.
Sauti kubwa mithili ya ngurumo za radi zilisikika. Hali ile ilidumu kwa muda wa dakika 4. Hali ya kawaida iliporejea, Sunday mtoto wa Sophia hakuwepo katika kile kiti alichokuwa amekalia. Kwa leo tuishie hapo, panapo majaliwa kesho tutaendelea na mwendelezo wa simulizi hii ya Mtoto wa Shetani. Simulizi bora na tamu kutoka kwa mtunzi mahiri Ali Ayubu Katalambula. Msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami DTZ. Kwenye Facebook, Instagram na Twitter nipate kwa jina la Gami DTZ. Kama kawaida, mara baada ya kumaliza story, utaratibu wetu ni kukupatia vocha kwa ajili ya kurudisha bando ambalo umelitumia. Ila jambo letu ni lile lile. Endapo vocha hii ikaingia kwenye simu yako, basi vizuri ukarudi na kuacha comment hapo chini kwamba vocha imeingia kwangu mimi, ili tukurushe hapa kwamba mtu fulani pia amepata vocha kupitia Kifanga TV. Nipo na vocha ya mtandao wa Vodacom ya shilingi 1000. Namba zake ni 96 55 51 26 25 51 311. Enjoy. Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante.